Vipi, mambo ni aje? Wananiita Justin J na time una check Star Extension Media Pro all the way kutoka Dar es Salaam. Tuko zetu maeneo ya Wasafi Festival mwaka 2019. As you know, tuko zetu backstage na tutaenda kupiga story mbili tatu na wasanii tofauti tofauti, na kume happen ile kinoma. As you know, uko na mimi mwenyewe unaniita Justin J, na kama hujabonyeza alama subscribe hapo chini, bonyeza alama subscribe. Basi kama hujabonyeza alama notification button, basi bonyeza alama notification button. Tutapiga story kadhaa kadhaa exclusive na wasanii kadhaa. Stick with me, don't go nowhere. You already know, right? Singeli rap. Ya kama msanii mkubwa wa Singeli, Dulla Makabila, unaweza kutuelezea experience yako ya Wasafi Festival Dar es Salaam? Kwa sababu usha perform.
Mimi kwangu naona kitu rahisi, japo kina changamoto mbili tatu, lakini festival imenikomaza, imenifanya nikomae ki stage na nini, kwa sababu kitendo cha kuimba Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Madi, Diamond afu wewe sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi festival imenikomaza, ni kama nilikuwa depo. Kwa sasa hivi yote ninayekutana naye anakaa.
Unaweza kuelezea tofauti yako unayoiona Wasafi Festival na festival ambazo nyingine ushawahi ku experience? Wasafi Festival tofauti yake ni nini?
Ina changamoto sana.
Changamoto yake.
Wasanii wengi wakali, kila mtu anataka aondoke na kijiji, kila mtu anataka aonekane. Yaani wasanii wengi wanapenda ushindani, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kinanikomaza.
Kwa mimi, kwa experience yangu leo ni kutokana na tetesi zilizokuwepo, una ngoma na WIZKID. Leo nilikuwa najua labda maybe tunaweza tukasikia ngoma wewe na WIZKID.
Kila kitu kikishakuwa tayari utajua tu.
Na hapa size recent kabisa kuna ngoma yako inafanya vizuri ambayo inaitwa Peponi Kumedamshi. Peponi Kumedamshi. Hata hiyo nahisi sijaisikia ukiwa umeiperform. Right. Tatizo ni nini?
Wanangu moto ni kumedamshi. Ni ngoma yangu mpya nimetoa na kama wiki.
Mapokezi yake labda unayaonaje?
Pokezi mazuri, nimefurahi. Watu wameipokea vizuri, wameipenda. Kwa hiyo mimi kama Dulla Makabila sina budi kumalizana nao tu kwa kuwatolea tu video, maana ndicho kitu ambacho nahisi wananidai kwa muda huu.
Ngoma zako zote waga zinafanya vizuri whenever it comes to ngoma yako, kama wewe msanii mkubwa wa Singeli, tutegemee labda recent hapa katikati video yako ni lini inaweza tutegemee, tuambie watu wanaokuangalia.
Oh, video kama baada ya wiki tu nitakuwepo tayari.
Basi much respect sana bro, haina noma.
Bana, shukrani mwanangu.
Poa poa. Ni legend wa muziki wa Bongo Flava, wanamuita Bana Zolo. Mambo vipi bro?
Bana babu kubwa kakangu, mambo vipi?
Nashukuru sana kwa sababu tunakuona kwenye Wasafi Festival mwaka 2019. Ya, na wewe ni one of the biggest legend ambaye umefanya muziki kwa muda mrefu sana. Tueleze experience yako kwenye festival hii tofauti na festival ambazo mlikuwa mkizifanya nyinyi way back.
Zama zinazidi kukua, mambo yanabadilika na mambo yanazidi kuwa mazuri, kwa maana kwamba kuona maartist wanaweza kuandaa vitu vizuri kama hivi ni jambo kubwa sana. Like you see Professor J, unamwona Ferooz, kwa sababu unajua uwezi kusema ufanye mziki na wanamziki tu wa wakati huo peke yake. Kama mfano wanamziki wa zama za nyuma, za kati na wengine watengeneze kwa zama zijazo, ndio entertainment industry inakuweka usalama.
Maybe okay, tumekuona katika Wasafi Festival mwaka 2019 na umeona utofauti wake. Maybe tutegemee kitu gani kutoka kwako, kwa sababu unajaribu kutoka unasimama katika festival ambayo unakutana na wasanii wakubwa kama WIZKID, kama hivyo Tiwa Savage. Maybe tutegemee kitu kwa sababu tumekuwa kimya kimziki.
Sijakuwa kimya kimziki, ila nimekuwa sionekani kwenye majukwaa ya namna hii kwa muda kidogo kutokana na majukumu mbalimbali, but tunapenda hii experience. Kila siku tunajifunza na tunatarajia kujifunza zaidi leo, kwa sababu ndo nimefika hapa pia muda sio mrefu sana, kwa nataka nijifunze zaidi kutokana na show za Wanyamwezi hizo, naendelea kuziangalia sasa hivi.
Okay, labda tutegemee mafans wanaokutegemea sasa unaenda kuperform wategemee kitu gani kutoka kwako leo?
Miziki ya miziki,
Na nikuulize labda swali la kizushi, kitu gani ambacho ukiwepo mbele ya jukwaa ukiwa unafanya show, kitu gani unachofanya wewe kama msanii unataka wale fans wako wapate hype? Kitu gani kipekee ambacho waga unakifanya uwapeleke waende hype yani?
najitahidi ku feel wanacho feel wao
Much respect sana bro, nashukuru.
pamoja.